Na kuomba nikutume kwa Ole Lakaiti, waambie tunataka utulivu uendelee wilaya hii kati ya wafugaji na wakulima.
Akizungumza hayo mbele ya ujumbe wa halmashauri ya wilaya Kiteto, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Manyara Peter Toima ametaja fedha zinazotolewa na serikali kwa ajili ya miradi ya maendeleo, akisisitiza kuwa zitumike kikamilifu, huku akionya suala migogoro ya ardhi.
Tuseme nini sasa zaidi ya kushukuru na kupongeza? Ni lini katika kipindi kipi chochote kumewahi kutokea ushuhuda wa fedha kuondoka kutoka senta mpaka kule vijijini na kwenye vitongoji? Huwezi mfugaji kuuza ardhi yako kwa mkulima, alafu migogoro inatokea, alafu nalalamika.
Akizungumzia msimamo wa chama hicho taifa kuhusu maamuzi ya nani awatumikie wananchi na nani asiwatumikie kutokana na kutowajibika kwake, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM taifa Joachim Lawrence anaonya viongozi hao wa CCM na kuwataka wajiandae kwa maamuzi magumu yatakayofanyika.
Na kuomba nikutume kwa Ole Lakaiti, waambie tunataka utulivu uendelee wilaya hii kati ya wafugaji na wakulima, waendelee.
Kuhusu changamoto zinazowakabili wananchi wa Kiteto ikiwemo migogoro ya ardhi, mwenyekiti wa CCM Hassan Losioki anaeleza, huku katibu wa CCM Dennis Mwita akieleza masikitiko yake kuhusu ukatili ukiwemo ubakaji, ulawiti na ushoga.
Migogoro haipo, lakini ikifika kipindi cha kilimo migogoro lazima iibuke. Tafsiri yake ni kwamba serikali haijawahi kumaliza migogoro hii.
Pale Ndaleta mtu alibaka watoto wake siku watoto watano wote wamehukumiwa miaka 150 na mahakama yetu hapa.
Naye mbunge wa vijana taifa Asia Halamga ameeleza fedha zilizotolewa na serikali kwa ajili ya miradi ya maendeleo.
Katika miaka yake hii michache, zaidi ya bilioni 200 tumezipokea katika mkoa wetu wa Manyara. Na hata wewe mwenyewe ni shahidi, unapopita unakuta barabara zinatifuliwa, hospitali zinajengwa, shule zinaongezeka.
Uchungaji katika vijana wetu, ng'ombe wengi kupotea na kuto kupatikana.
Ile hali ya kulishia mifugo ni tabia tu ya watu fulani ambayo si wema.
Tunashiriki kusomesha watoto, kama kujenga vile nyumba. Kwa hiyo sasa hivi tunashindwa kupeleka watoto kutokana na migogoro inayotokea.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.